Us
Hii ni siku ingine ya maajabu ambayo Bwana ametupa
that we may be able to rejoice and to be glad in this day.
ili tuweze kufurahia na kuisherehekea hii siku.
And I thank God for His grace that is released upon this commission,
Na ninashukuru Mungu kwa neema ambayo ameachilia katika hii tume,
and especially this year of divine encounters.
sana sana katika huu mwaka wa matukio ya kiungu.
I'm very expectant.
Mimi nina tarajio kuu sana.
Yesterday we had our annual general meeting,
Jana tulikuwa na mkutano wetu wa kuanzisha mwaka ambao ulikuwa mzuri sana.
which was very successful. But I must express my disappointment to any of you leaders who did not attend.
Lakini pia niseme nilisikia ambao hamkuja, nilisikia ya kwamba sikufurahia.
If you be a leader in this commission,
Kama wewe ni kiongozi katika hii tume,
following the church program is compulsory.
kufuata ratiba ya kanisa ni jambo la lazima.
But if it is too much, you can as well also just allow somebody else to take your place.
Lakini kama ni nyingi, hauwezi, basi achilia mtu mwingine achukue nafasi yako.
Two people cannot go together except they be agreed.
Watu wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wakubaliane.
So your absence was insubordination.
Kwa hivyo kutokuja kwako ni kutotii.
Let that not be repeated again.
Wacha hilo lisirudiwe tena.
I want us to carry on with the message that we've been working on, the power of obedience.
Ningependa tufululize somo ambalo tumekuwa nalo, nguvu ya kutii.
It has been said from this altar many times, not once,
Imesemekana kutoka kwa haya madhabahu mara nyingi na sio mara moja tu,
that there are two things in Scripture that carry a lot of blessings.
ya kwamba kuna mambo mawili katika maandiko ambayo yanabeba baraka nyingi sana.
Number one is stewardship.
Ya kwanza ni huduma ama kuhudumu.
When you serve,
Wakati unapotumika,
the manner of blessings that you're going to receive is too much
baraka ambazo utapokea ni nyingi sana
because of serving God.
kwa sababu ya kumtumikia Mungu.
We serve God by serving people.
Tunamtumikia Mungu kwa kutumikia watu.
The number two thing that carries a lot of blessing in Scripture
Jambo lingine ambalo linabeba baraka sana katika maandiko ni kutii.
is obedience. And I'll be showing us those exploits of obedience today.
Na nitawaonyesha maajabu ya kutii leo.
I've already, in my book, The Armor Bearer's Anointing, I've indicated over around 18 blessings of stewardship.
Katika kitabu ambacho nimenakili Armor Bearers Anointing, nimeandika faida za kuhudumu.
So today we shall be looking at the benefits of obedience.
Kwa hivyo leo tutaona faida za kutii.
What will you get if you cultivate a culture of obedience?
Utapata nini unapokuwa na tamaduni ama tabia ya kutii?
There are so many, so I'll be very fast
Ni mengi sana, kwa hivyo nitakuwa wa haraka
so that on Sunday we can begin the message for next month.
ili Jumapili tuanze ujumbe kwa mwezi ujao.
So number one
La kwanza,
thing is blessings and prosperity.
unapata baraka na unanawiri.
Obedience positions a believer for God's blessings.
Kutii kuna kuweka katika nafasi ya kupokea baraka.
Deuteronomy 28 verse 1 and 2.
Kumbukumbu la Torati 28:1 na 2.
Deuteronomy 28 verses 1 and verse 2.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili.
And it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all the nations of the earth.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote niliyokuagiza leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Verses 2, the Bible says, and all these blessings shall come on thee and overtake thee, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
So it is clear, if you obey, you cannot avoid blessings.
Kwa hivyo ni dhahiri ya kwamba ukitii basi Utapata baraka.
Remember, it's not obeying today and rebelling tomorrow.
Kumbuka ya kwamba sio kutii leo alafu kesho tena unaasi.
It is adapting a culture of obedience.
Ni kuwa na tabia ya kutii.
It is choosing to be one that takes instructions.
Ni kuchagua kuwa mmoja ambaye anachukua maagizo.
It is delightsomely taking guidance.
Ni kuchukua maagizo kwa furaha.
That is how you create a culture of obedience.
Hivyo ndivyo unavyokuwa na tabia ya kutii.
Job 36 verse 11.
Ayubu 36:11,
If they obey and serve me,
wakinitumikia na wakitii na kunitumikia,
they shall spend their days in prosperity
watapisha siku zao katika kufanikiwa
and their years in pleasure.
na miaka yao katika furaha.
So any one of you that is looking for any kind of blessing
Kwa hivyo yeyote ambaye anatafuta baraka aina yoyote
and you are struggling to obey,
na unang'ang'ana kutii, basi sahau baraka.
forget the blessing. The doorway to getting blessed is obedience.
Njia ya kupata baraka ni kutii.
I know we are fond of greeting and talking and say, God bless you.
Najua tumezoea kusalimiana, tunasema Bwana akubariki.
It will do nothing except that person be obedient.
Haitafanya chochote mradi huyo mtu atii.
You can even bring your head, we lay our hands, but if you are not obedient, the blessing of the Lord shall not be upon you.
Utaleta kichwa chako tukiwekelee mkono, lakini mradi hautii, baraka ya Mungu haitakuwa juu yako.
The blessings of God are very unique.
Baraka za Mungu ni za kipekee.
Proverbs 10 verse 22.
Mithali 10:22.
The blessing of the Lord maketh rich and added no sorrow with it.
Baraka za Bwana hutajirisha wala hazichanganyi huzuni nazo.
So if the blessing of the Lord comes upon you,
Kwa hivyo kama baraka ya Mungu itakuja juu yako,
you will know, because poverty and scarcity will forget you.
utajua, kwa sababu kukosa na umaskini utakusahau wewe.
I pray for you in the name of Jesus, that the spirit of obedience shall be upon you in the name of Jesus.
Ninakuombea wewe katika jina la Yesu ya kwamba roho wa kutii atakuwa juu yako katika jina la Yesu.
That rebellion will not gain root in your heart in the name of Jesus.
Ya kwamba kuasi hakutapata nafasi katika moyo wako katika jina la Yesu.
That is the number one power of obedience.
Hiyo ndiyo nguvu ya kwanza ya kutii.
You begin to enjoy blessings.
Unaanza kufurahia baraka.
What does it mean to be blessed?
Je, inamaanishaje kubarikiwa?
It is to be empowered to prosper by all means.
Ni kupewa nguvu ya kunawiri kwa njia yoyote.
To be blessed is to be specially ordained to prosper no matter what.
Kubarikiwa ni kusimikwa ama kupewa nguvu ya kunawiri, haijalishi chochote.
So may the Lord bless you today in the name of Jesus Christ.
Kwa hivyo Bwana akubariki leo katika jina la Yesu Kristo.
As you walk in obedience, may you not miss the blessings of the Lord.
Unapotembea katika baraka, usikose baraka kutoka kwa Bwana.
Number two, the number two exploit of obedience is divine preservation.
Ya pili ni kuhifadhiwa kiungu.
God just protects you.
Mungu anakulinda tu.
Obedience places one under God's covering.
Kutii kuna kuweka chini ya kufunikwa ama kulindwa na Mungu.
The book of Exodus 19 and verse 5.
Kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5.
Exodus 19 and verse 5.
Kutoka 19 mstari wa 5.
Now therefore, if ye will obey my voice indeed and keep my covenant, then ye shall be a peculiar treasure unto me above all people, for all the earth is mine.
Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
That if you become obedient, you become peculiar treasure.
Ya kwamba ukitii unakuwa mali ambayo ni ya kipekee,
And you know every treasure is always given massive protection.
na unajua kila mali hulindwa sawa sawa.
The security in the market is not the same security in the bank
Wale askari wanaolinda soko sio askari wale wale wanaolinda benki,
by reason of the value.
kwa sababu ya ile kiwango.
So when you become obedient, your value increases and your protection increases.
Basi ukiwa unatii, basi kiwango chako kinaongezeka na wewe pia kiwango chako kinaongezeka.
There are people who cannot escape misfortune
Kuna watu ambao hawaepuki bahati mbaya
because they are not obedient.
kwa sababu hawatii.
They are not preserved.
Wao hawahifadhiwi.
The arrows that fly by night, they will land on them.
Mishale ambayo inakuja usiku inawaangukia.
The arrows that fly by noonday, they find them.
Mishale ya mchana katikati inawapata.
The snares of the wicked, they trap them.
Ile mipango mibaya ya yule mwovu inawapata.
Their objectives backfire day in, day out
Malengo yao hayanawiri usiku na mchana
because they are not obedient.
kwa sababu hawatii.
Obedient people are preserved people.
Watu ambao hutii ni watu ambao wanahifadhiwa.
They will be preserved from accidents.
Watahifadhiwa kutokana na ajali, watahifadhiwa kutokana na magonjwa, watahifadhiwa kutokana na kutopata faida, hasara.
They'll be preserved from diseases. They'll be preserved from losses. Negative words against them will not come to pass.
Maneno ya kinyume juu yao hayatatimia.
Witchcraft arrows will not locate them
Malengo ya uchawi hayatawapata kwa sababu wamehifadhiwa.
because they are preserved. I pray for every obedient one of you.
Ninaombea kila mmoja wenu ambaye anatii,
May you enjoy divine preservation.
hebu furahia kuhifadhiwa kwa kiungu.
May you be preserved from any sorrow-causing thing.
Hebu hifadhiwe kutokana na chochote kinacholeta majonzi.
May the Lord preserve you from stagnation.
Wacha Bwana kuhifadhi kutokana na kukwama.
May you be preserved from delay.
Wacha Bwana akuhifadhi kutokana na kuahirishwa.
May you flourish continually.
Wacha unawiri kila saa katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Number three.
La tatu.
Number three is long life.
Ya tatu ni maisha marefu.
God gives longevity to those people who are obedient.
Mungu huwapa maisha marefu kwa wale wanaotii.
God ties obedience to long life.
Mungu hufunganisha kutii na maisha marefu.
Exodus 20 and verses 12.
Kutoka 20 mstari wa 12.
Exodus chapter 20 and verse 12. Honor thy father and thy mother, that thy days may be long upon the land which the Lord thy God giveth thee.
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
So God is giving an instruction
Kwa hivyo Mungu anapeana agizo
that honor your father and your mother.
ya kwamba tii, waheshimu baba yako na mama yako.
If you obey that instruction,
Basi ukitii hilo agizo,
longevity becomes your portion.
basi maisha marefu yanakuwa sehemu yako.
And we have so many people who are so disrespectful to their parents.
Na kuna watu wengi sana ambao hawaheshimu wazazi wao.
We have people who raise their voices against their parents.
Kuna wengine ambao wanainua sauti zao kinyume na wazazi wao.
We have people who argue and abuse and threaten and rebel against their parents.
Kuna watu ambao wanatisha na wanakaidi wazazi wao.
And every time you do that, you shorten your days.
Na kila wakati unapofanya hivyo, unafanya siku zako kuwa chache.
Deuteronomy 5 and verse 33.
Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 33.
Deuteronomy 5 and verse 33.
Kumbukumbu la Torati 5:33.
Ye shall walk in all the ways which the Lord your God has commanded you, that ye may live, and that it may be well with you, that he may prolong your days in the land which ye shall possess.
Endeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki.
You see, that's another instruction that God is giving.
Hili ni agizo lingine ambalo Mungu anapeana,
The works, walk in my ways,
ya kwamba tembea katika njia zangu, alafu nitaongeza siku zako.
and then I will prolong your days. Walk in my ways.
Tembea katika njia zangu, nifurahishe, tii,
Please me. Obey me. Then I'll prolong your days.
alafu nitaongeza siku zako.
So longevity is connected to obedience.
Kwa hivyo maisha marefu yameshikamanishwa na kutii.
In Proverbs, the Bible says, he who curses his father and his mother, his light will be will be put off.
Mithali inasema ya kwamba amlaanie baba yake na mama yake, mwanga wake utazimwa, atatembea katika giza.
He will walk in darkness. I want you to know that the word of God is true.
Nataka ujue ya kwamba neno la Mungu ni la ukweli.
If you obey this scripture,
Ukitii haya maandiko utaishi maisha marefu.
you shall live long. How many of you want to live long?
Wangapi wanataka kuishi maisha marefu?
May you live long and live well.
Uishi maisha marefu na uishi maisha mema katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Number 4, another exploit of obedience
La nne, jambo lingine nzuri sana la kutii ni kibali.
is favor. Favor is divine approval.
Kibali ni kukubalika kwa kiungu,
It is being preferred above others.
ni kupendelewa juu ya mwingine.
That only happens to the obedient.
Hiyo inatendeka tu kwa wanaotii.
In the book of Proverbs 3, verse 1 to verse 4.
Katika Mithali 3 mstari wa 1 hadi wa 4,
Proverbs 3, begin verse 1 to verse 4. My son, forget not my law, but let thine heart keep my commandments.
mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu.
Verse 2.
Mstari wa 2,
For length of days and long life and peace shall they add to thee.
maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Verse 3.
Mstari wa 3,
Let not mercy and truth forsake thee. Bind them about thy neck, write them upon the table of thine heart.
rehema na kweli zisiachane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Verses 4, notice verses 4.
Angalia mstari wa 4,
So shalt thou find favor and good understanding in the sight of God and man.
ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu.
If you take the details to obey the laws,
Ukimakinika kutii sheria,
if you obey what is demanded of you,
ukitii ambacho lazima utii,
so shalt thou find favor.
basi utapata kibali.
Favor is not free.
Kibali si cha bure.
If you have read my book, The Multiple Favor,
Kama umesoma kitabu ambacho nimenakili Multiple Favor,
you know favor does not answer to prayer.
ujue kwamba kibali hakitii tu maombi.
There is what you must do to gain favor.
Kuna kile ambacho lazima ufanye ndiposa upate kibali.
Whether it is double favor or speed favor,
Iwe ni kibali maradufu ama kibali cha kasi,
whether it's family favor or property favor,
iwe ni kibali cha familia ama kibali cha kupata mali,
whatever favor you are after,
kibali chochote ambacho unataka, kuna gharama ambayo lazima ulipe.
there is a price that you must pay. Obedience is one of the things you do to procure favor.
Kutii ni jambo ambalo unafanya moja ndiposa uweze kupata kibali.
Nobody will want to work with a rebel.
Hakuna mtu ambaye anataka kufanya na anayekaidi.
If you are told that you're supposed to report for job at 8,
Kama umeambiwa lazima uwe kazini saa 2 asubuhi,
then you decide you'll be going there at 9.
alafu unaamua wewe utakuwa unafika saa 3, niamini wewe utafutwa na kupatikana mwingine.
Believe you me, soon you'll be replaced. The obedient are always preferred.
Wanaotii wanapendelewa.
If you are married and you are arrogant, you don't take instructions,
Kama wewe umeoa, umeolewa na wewe una kiburi na hauchukui maagizo,
you risk losing your marriage.
basi wewe una hatari ya kupoteza ndoa yako.
Even in church, people who do not obey instructions,
Hata kanisani, watu ambao hawatii maagizo
they lose value before leaders.
wanapoteza gharama yao mbele ya viongozi.
The obedient are always preferred.
Wanaotii wanapendelewa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Remember, favor is so important in your life.
Kumbuka, kibali ni cha maana sana katika maisha yako.
Favor minimizes labor.
Kibali kinaweka kinafanya,
Favor increases your flavor.
kinakuongeza utamu.
You need to go for favor.
Unahitaji kutafuta kibali.
Obedience will lead you to favor.
Kutii kutakuongoza kwa kibali.
May you receive the spirit of obedience in the name of Jesus.
Pokea roho wa kutii katika jina la Yesu.
Jesus was so obedient
Yesu alitii sana
that in Luke 2 verses 52,
ya kwamba Katika Luka 2:22, hangekosa kibali.
he could not avoid favor. You cannot be obedient and not be favored.
Hauwezi kutii na ukose kibali.
And Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and man.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
So he obeyed God, God gave him favor. He obeyed man, man gave him favor.
Kwa hivyo alitii Mungu, Mungu akampa kibali, akatii wanadamu, wanadamu akampa kibali.
He enjoyed double favor.
Alifurahia kibali maradufu.
Number 5 blessing of obedience is answered prayer.
La tano, baraka ya tano ya kutii ni maombi yaliyojibiwa.
Many people pray.
Watu wengi huomba
Few people get the answers to their prayer.
na wachache hupata majibu ya maombi yao,
Because obedience opens the channel of answered prayers.
kwa sababu kutii kunafungua njia ya kujibiwa maombi.
There are people who mess somewhere and then they lift up their hands and they want God to listen to them.
Kuna watu hufanya makosa makubwa pahali wanainulia Mungu mkono na wanataka Mungu awasikize.
You do something crazy here and then you turn around and you begin calling upon the name of the Lord.
Unafanya kitu kibaya hapa alafu unainuka unamuinulia Mungu mkono.
Your prayers cannot be answered if you are not walking in obedience.
Maombi yako hayawezi jibiwa kama hautendi katika kutii.
1 John chapter 3 verse 22.
Yohana wa kwanza 3 mstari wa 22.
This is very serious.
Hili ni jambo la kumaanisha sana.
1 John chapter 3 and verse 22.
Yohana wa kwanza 3 mstari wa 22.
And whatsoever we ask, we receive of him, because we keep his commandments and do those things that are pleasing in his sight.
Na lolote tuombalo tunalipokea kwake, kwa kuwa tunazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
That is, if you pray, you are going to receive based on your degree of obedience to his commands.
Ukiomba utapokea kulingana na vile ulivyotii amri zake.
I know a lot of people think that the principalities are the ones that are withholding answers, like the days of Daniel.
Watu wengi najua wanasema ya kwamba ngome za kiroho ndizo zinashikilia majibu yao kama vile siku za Danieli.
From this scripture, we know it is our disobedience
Kutokana na hili andiko tunaona ni kutotii kwetu
that is keeping us from receiving answered prayer.
ambalo linafanya tusipokee maombi ya majibu yetu.
Oh, I just pray that the Lord will release the spirit of obedience upon us in the name of Jesus.
Naomba ya kwamba Mungu atatilia roho wa kutii katika jina la Yesu.
Look at John 15 and verse 7.
Angalia Yohana 15 mstari wa 7.
John 15 and verse 7.
Yohana 15 mstari wa 7.
If ye abide in me, and my words abide in you, ye shall ask what ye will, and it shall be done unto you.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa.
That if the word of God has become your greatest consideration,
Ya kwamba kama neno la Mungu ndilo unapoweka katika kilele maishani mwako, unaweza kumuuliza Mungu chochote na atalitenda.
you can ask the Lord anything and he will do it. So you are your own enemy.
Kwa hivyo wewe ndiye adui wako wa kwanza.
You are your own hindrance.
Wewe ndiwe kizuizi chako mwenyewe.
Deal with yourself.
Hebu jishughulikie mwenyewe.
Can you just put your hand on your head and say, in Jesus' name, I receive the spirit of obedience in Jesus' name.
Sema katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
One time, a lady came for prayer.
Wakati mmoja dada akaja maombi.
She needed healing.
Alihitaji uponyaji.
The Lord told me to tell her
Mungu akanieleza nimwambie
to go listen to a particular message that I had already preached.
aende asikize ujumbe fulani ambao nilikuwa tayari nimeuhubiri.
So I personally gave her the compact disc.
Kwa hivyo nikampatia ile CD.
I told her, go listen to this message as many times as you can.
Nikamwambia enda usikize huu ujumbe mara nyingi utakavyoweza.
And come after 3 days.
Alafu uje baada ya siku 3 na Mungu atakuponya.
And God is going to heal you. She never came back.
Hakurudi tena.
Taking very short instructions.
Kuchukua tu maagizo mafupi.
Disobedience Has hindered a lot of miracles for people.
Kutotii kumezuia watu wengi sana kupata miujiza yao.
A lot of people are stagnated because they always rebel.
Watu wengi wamekwama kwa sababu wanaasi.
They are always reasoning, should I do it or not?
Hao hudhania nifanye nisifanye.
And in the process of reasoning, Satan gives them another voice and they choose to obey what Satan says.
Na katika hayo shetani anawapa sauti nyingine, nao wanatii sauti ya shetani.
If you obey what the Lord is telling you,
Ukitii kile Bwana anachokuambia,
whatever you ask, he says he will do.
chochote utakachouliza anasema atatenda.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We are in this fasting program,
Tuko katika huu mfungo.
and I know you are making a lot of prayers.
Ninajua unafanya maombi mengi.
If you don't want your prayers to go barren,
Kama hautaki maombi yako yawe tasa,
adapt a culture of obedience.
basi kuwa na tabia ya kutii katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Number 6.
La sita, hii ina nguvu sana.
This is powerful. Number 6. Your spiritual authority is increased.
Haiba yako ya kiroho ama mamlaka yako ya kiroho yanaongezeka.
As you obey, your spiritual authority increases.
Unapotii, mamlaka yako ya kiroho yanaongezeka.
The book of James chapter 4 and verse 7.
Kitabu cha Yakobo 4:7.
I love this verse, James 4 and verse 7.
Yakobo 4:7.
Follow me clearly, please.
Tafadhali nifuate kwa umakini.
Submit yourselves therefore to God.
Basi mtiini Mungu.
Then there is a full stop.
Alafu kuna kikomo.
Meaning, first of all, do that.
Ya kwanza ufanye hayo.
Complete that first.
Ya maliza, makinika kwa hayo kwanza.
If you submit yourself to God,
Ukimtii Mungu,
now the next thing, resist the devil and he will flee from you.
lifuatalo, mpingeni shetani naye atawakimbia.
That if you submit yourselves to God,
Basi ukimtii Mungu
you will be given authority to confront forces and they will not be able to resist you.
utapewa mamlaka ya kupinga ngome, nazo hazitakuweza.
So you see why there are so many people who are being oppressed by the devil right, left, and center?
Unaona kwa nini kuna watu wengi wanafinywa na shetani kila pahali?
Many people are not submitted to God.
Watu wengi hawajamtii Mungu.
If the Lord dares to tell you to do something,
Mungu akikwambia ufanye kitu, lazima unaahirisha.
you must postpone it. You must edit a few things.
Yaani lazima utoatoe makosa hapa na pale.
After you have done that, if you say, in the name of Jesus, I rebuke the devil, Satan will still come and frustrate your agenda.
Baada ya kufanya hayo, unasema katika jina la Yesu ninamkemea shetani. Shetani atakuja na akuaibishe
Because you don't have authority.
kwa sababu hauna mamlaka.
It is our obedience that empowers our weaponry.
Ni kutii kwetu kunapatia silaha zetu nguvu.
So without obedience, you are powerless in the world of the spirit.
Pasipo kutii basi hauna nguvu katika ulimwengu wa roho.
May you receive this obedience in the name of Jesus.
Pokea huku kutii katika jina la Yesu.
Number 7.
La saba,
You want to know the blessings of obedience?
unataka kujua baraka za kutii?
Intimacy with God.
Kuwa na karibiana na Mungu kwa hali ya karibu, mahusiano ya karibu na Mungu.
Mahusiano ya karibu. Intimacy with God.
Mahusiano ya karibu na Mungu.
Nothing deepens relationship with God like obedience.
Hakuna kitu ambacho kinaongeza mahusiano na Mungu kama kutii.
When Abraham was told to sacrifice his only son whom he loved,
Wakati Abrahamu alipoambia atoe mwana wake wa pekee aliyempenda,
in Genesis 22,
katika Mwanzo 22
from verse 16, 17 there,
16, 17 pale, Mungu akasema, sasa ninajua,
God said, now I know. Because you have been obedient, now I know that you fear me.
kwa sababu umekubali, sasa ninajua.
And you see, God swore in verse 17, God swore that in blessing I will bless thee.
Na
And in multiplying, I will multiply thy seed as the stars of the heaven and as the sand which is upon the seashore. And thy seed shall possess the gate of his enemies.
Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki lango la adui zako.
His obedience deepened his relationship with God.
Kutii kwake kuliongezeka uhusiano wake na Mungu.
That's why most of us, we cannot walk with God for a long time.
Ndiposa wengi wetu hatuwezi kutembea na Mungu kwa muda mrefu.
God told Moses, I don't want to be in the company of these people because I'll kill them all.
Mungu alimwambia Musa, mimi sitaki kuwa na hao watu kwa sababu nitawaua wote.
He told them, I'll give them an angel.
Akasema nitawapa malaika.
Because if I go with them, they are these stiff-necked people. I'll kill them all.
Hawa ni watu wenye roho ngumu, mimi nitawaua wote.
So that spiritual loneliness you suffer is for your good.
Kwa hivyo wewe hivyo unakaa peke yako katika hali ya kiroho ni vizuri.
That distance you feel like God is too far,
Hiyo sehemu ambayo unasikia kwamba Mungu yuko mbali sana ni kwa sababu ya usalama wako mwenyewe.
it is for your safety. But if you are interested in intimacy with God,
Lakini kama unataka mahusiano na Mungu, basi anza kutii.
begin to be obedient. God tells you, pray.
Mungu anakuambia omba, usiseme umechoka.
Don't say you are too tired. God says, give this much.
Mungu anasema toa hiki kiwango,
Don't tell him you are planning to do something else.
usimwambie unapanga kufanya kitu kingine.
God tells you, call so and so.
Mungu anakuambia pigia fulani wa fulani simu, usiseme nitapiga simu kesho.
Don't say you will call tomorrow. Just be obedient.
Basi tii,
And then you will be able to deepen your relationship with God.
alafu utaongeza uhusiano wako na Mungu.
Remember, obedience does not come easy.
Kumbuka, kutii hakuji kwa haraka.
It is burdensome.
Ni kitu ambacho ni mzigo mkubwa.
At times it's a test.
Wakati mwingine ni mtihani.
At times it's confusing.
Wakati mwingine inakuchanganya.
At times you feel resistance from within you.
Wakati mwingine unasikia kupingana kutoka na ndani yako.
But if you dare obey,
Lakini ukisema utatii, ukisema utatii,
if you dare obey, these blessings that I'm speaking to you,
hizi baraka ambazo ninakunenea zitakuja juu yako.
they shall come upon you. They shall come upon you.
Zitakuja juu yako.
God does not work together with rebels.
Mungu hafanyi kazi na wanaoasi.
When Satan forfeited doing what he was supposed to be doing in heaven, that time he was Lucifer,
Wakati Lucifer alipokataa kufanya kile alichohitaji kufanya mbinguni,
he had to be cast out.
basi ilibidi afukuzwe.
God works with the obedient.
Mungu hufanya kazi na wanaotii.
Yours truly, I ran away from God's call for about 6 years.
Mimi nilitokea wito wa Mungu kwa miaka 6.
God called me in 1994.
Mungu akaniita mwaka wa 94.
I was still preaching, but I was not doing what the Lord wanted.
Mimi bado nilikuwa nahubiri, lakini sikuwa nafanya kile ambacho Mungu alitaka.
God wanted me to do full-time ministry.
Mungu alitaka niwe katika huduma ya kila wakati,
And I wanted to do when I'm ready.
na nilitaka kufanya hayo wakati nilipokuwa kabisa.
And I consoled myself by visiting secondary schools and colleges.
Na mimi nikatembelea shule za msingi na pia college.
And while I was doing all that,
Na wakati nilipokuwa nafanya hayo yote,
those 6 years were the toughest years of my life.
hiyo miaka 6 ndio ilikuwa miaka migumu sana ya maisha yangu.
Because as I was living in rebellion,
Kwa sababu wakati nilipokuwa naishi katika kuasi,
difficult things happened to me.
mambo magumu yalinitendekea.
I remember my wife would not even be able to do a lot of things.
Nakumbuka mke wangu hangeweza kufanya mambo mengi.
She was always in pain.
Alikuwa katika uchungu kila saa.
One day a man of God came to me
Wakati mmoja mtumishi wa Mungu akaja kwangu na akaniambia,
and he told me, you are the reason for the suffering of your wife
wewe ndio sababu ya kuteseka kwa mkeo,
because you have disobeyed God's calling.
kwa sababu umekataa kutii wito wa Mungu.
Soon after I obeyed,
Baada ya hayo nikatii,
I threw everything to the wind and I said, I will now obey.
nikatupa kila kitu, nikasema sasa nitatii.
And the pain left.
Na ule uchungu ukaondoka.
Everything changed around.
Kila kitu kikabadilika.
I want to encourage you, brethren.
Nataka kuwatia nguvu ndugu
The greatest asset for a Christian is God's presence.
ya kwamba kitu cha muhimu sana katika kwa Mkristo ni ile kuwa na Mungu, uwepo wa Mungu.
And that one can be gotten as you begin to be obedient.
Na haya yanakuja unapoendelea kutii.
Those little instructions that you are given in church, those little instructions, as you read the Bible, you get them, obey.
Maagizo madogo madogo unapopewa kanisani na unaposoma Biblia, basi yatii.
And then another exploit number 8
Nambari ya 8
is guidance and divine direction.
ni mwongozo wa kiungu.
God is going to lead the obedient.
Mungu ataongoza wanaotii.
God only leads those who obey.
Mungu huongoza wale wanaotii peke yake.
And you all know that one of the best things to have in life is guidance.
Na unajua kitu bora sana kuwa nacho katika maisha ni mwongozo.
Knowing what you need to do per time.
Kujua kile unachohitaji kufanya kila wakati
It is one of the best blessings you can have.
ni baraka kuu sana utakayokuwa nayo.
Psalms 32 and verses 8.
Zaburi 32 mstari wa 8.
Oh, sorry, just before that, can we just backtrack a little bit and let us read John 14 and verse 21 so that you see how intimacy is deepened by obedience.
Wacha tusome
John,
Yohana 14 mstari wa 21.
verse 21. He that has, John 14. He that has my commandments and keepeth them, he it is that loveth me. And he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him and will manifest myself to him.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
So you see love because of obedience.
Kwa hivyo unaona kupendwa kwa sababu ya kutii.
He says, I will manifest myself to him.
Anasema nitajidhihirisha kwake.
He keeps my commandments.
Anaweka amri zangu,
He practices what I say.
anafanyisha kazi ninayosema.
So I will love this individual.
Kwa hivyo nitampenda huyu mtu,
I will manifest myself to him.
nitajidhihirisha kwake.
And then we can go on to number 8, which is guidance and direction.
Alafu tuendelee hiyo ingine, kuongozwa kikiungu.
Psalms 32 and verses 8.
Zaburi 32 mstari wa 8.
I'd like you to look at these scriptures critically.
Ningependa uangalie hili andiko kwa kimakini.
I will instruct thee and teach thee in the way which thou shalt go. I will guide thee with mine eye.
Nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
God is committed to guiding us.
Mungu amejitolea kutuongoza.
He doesn't want you to invest in the wrong place.
Hataki uwekeze pahali pasipofaa.
He doesn't want you to form a relationship with the wrong individual.
Hataki uwe na mahusiano na mtu ambaye hafai.
He is ready to guide you in such a way that you can be able to arrive faster to your vision.
Anataka kukuongoza ili uweze kufikia maono yako kwa haraka.
But your level of obedience is very, very important.
Lakini kiwango chako cha kutii ni cha muhimu sana hapa.
That is why Isaiah 1 verse 19,
Ndiposa Isaia 1:19,
if ye be willing and obedient, you shall eat the good of the land.
kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Good is only accessible by the obedient.
Mema yanapatikana na wanaotii.
May you not lose your direction in the name of Jesus.
Usipoteze mwelekeo wako katika jina la Yesu.
May the direction for your ministry not be diverted by your rebellion.
Wacha mwelekeo wako wa huduma usiende pabaya kwa sababu ya kuasi kwako.
So guidance is very important.
Kwa hivyo mwongozo ni kitu cha muhimu sana.
But you need to be obedient.
Basi unahitaji kuwa mtiifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
We were talking somewhere And somebody was telling me it's so difficult to get the right partner.
Na tulikuwa tunaongea pahali na mtu alikuwa anasema ni ngumu sana kupata yule ambaye utakuwa ama uolewe naye.
And I was saying, I cannot understand that.
Na nikasema mimi sielewi hayo.
Because me, I don't expect to struggle. I never struggled to get the right partner.
Mimi si kung'ang'ana na sitahili kung'ang'ana kupata yule ambaye nitakayemuoa, kwa sababu ninaongozwa na Mungu,
Because I'm guided by God. And God knows the end of a matter from the beginning.
na Mungu anajua mwisho wa jambo kuanzia mwanzo.
So I don't have to do trial and error.
Kwa hivyo sihitaji kubahatisha,
That's why I have never broken anyone's heart.
na ndiposa mimi sijavunja roho ya mtu yeyote.
My steps are ordered as deer's feet.
Mimi ninaongozwa kama vile panzi.
So I cannot break anyone's heart
Kwa hivyo mimi siwezi kuvunja roho ya mtu,
because God will order every one of my steps.
kwa sababu Mungu ataongoza hatua yangu yote.
This habit of loving and not loving
Hii tabia ya kupenda na unaacha
is because you guided yourself in the first place.
ni kwa sababu ulijiongoza njia ya kwanza.
You looked at the outside appearance
Uliangalia vile anavyokaa nje na ukasema hii ni nzuri, ukachukua picha fulani
and you thought this is good. Took some selfies. Posted on Facebook, you said you're in a relationship.
ukaweka katika pale Facebook, ukasema status ya relationship,
Within no time, you sent some heartbreaks.
alafu mwisho mwisho ukarudi ukaonesha roho imevunjika,
Because you are used to guiding yourself.
kwa sababu umezoea kujiongoza.
God can never guide you to the wrong person.
Mungu hata kuongoza kwa mtu ambaye hafai.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So divine guidance is a possibility only for the obedient.
Mwongozo wa kimungu uko kwa wale wanaotii.
Number 9, peace and stability.
Ya 9, amani na kuwa na msingi bora.
Peace and stability.
Amani na kuwa imara.
Obedience produces inner peace.
Kutii kunaleta amani ya ndani kabisa.
Isaiah 48 and verse 18.
Isaia 48 mstari wa 18.
Obedience brings peace and stability.
Kutii kunaleta amani na kuimarika.
Isaiah 48 and verses 18.
Isaia 48 mstari wa 18.
You want to live a peaceful life?
Unataka kuishi maisha ambayo ni ya amani?
Lo and behold, obedience is the key.
Kutii ndio funguo.
Oh, that thou hadst hearkened to my commandment. Then had thy peace been as a river, and thy righteousness as the waves of the sea.
Laiti ungalisikiza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari.
We are told that we don't have peace because we are not hearkening to God's instructions.
Tunaambiwa hatuna amani kwa sababu hatusikizi maagizo ya Mungu.
We are told we are struggling to sleep or even maintain our healthy appetite because we don't hearken to divine instructions.
Tunang'ang'ana kulala na kula kwa sababu hatutii amri za kiungu.
We don't have Jehovah Shalom
Hatuna Jehova Shalom
because we have not been obeying him.
kwa sababu hatujakuwa tukimtii.
So you are always in turmoil.
Kwa hivyo kila wakati wewe uko katika manunguniko.
You are always anxious.
Wewe kila wakati unapapatika na kuwa na wasiwasi.
You are always worried.
Wewe tu unapapatika na kuwa na wasiwasi.
Something wrong is going to happen.
Kuna kitu kibaya kitatendeka.
You are worried danger is waiting for you.
Wewe uko na wasiwasi, hatari na kungojea.
You are feeling like there is some evil that is being organized against you.
Unadhania kuna kitu kibaya kinapangwa kinyume na wewe.
When you are obedient,
Wakati unapotii,
Shalom takes over.
shalom, amani inachukulia kasi.
You can sleep even during the day.
Unaweza kulala hata wakati wa mchana.
Hallelujah.
Haleluya.
Obedience brings peace and stability.
Kutii kunaleta amani na kuimarika.
Look at Philippians chapter 4 and verses 8 and 9.
Angalia Wafilipi 4 mstari wa 8 na 9.
It's very, very, actually we can begin verse 6.
Tunaweza kuanza mstari wa 6.
Verse 6 and verse 7.
Mstari wa 6 na 7.
Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu.
Verse 7.
Mstari wa 7.
Look at this. And the peace of God, which passes all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
That if you pray,
Ya kwamba ukiomba
you give God thanksgiving, you cast your burdens unto him.
unampatia Mungu shukrani, unamwachilia mizigo yako,
Now he will, in exchange, he will give you peace that passes understanding.
atakupa amani ipitayo fahamu zote.
Every time you pray
Kila wakati unapoomba na hauna amani,
and you don't have peace, you have not released your burden.
haujaachilia mzigo wako.
Praying is essentially exchanging your burdens with God's peace.
Kuomba ni kubadilisha mizigo yako, unapokea amani ya Mungu.
That is why what we call breakthrough in prayer is praying to the point of peace.
Kupenya katika maombi ni kuomba mpaka unapata amani.
You feel now you are at peace with that issue that you are praying about.
Unasikia kwamba niko katika amani na jambo ambalo nilikuwa naombea.
That's when you know now God has taken over.
Sasa unajua kwamba Mungu amechukua usukani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Give the Lord a hand of praise this moment.
Tumpatie Bwana makofi ya shangwe asubuhi ya leo.
Number 10
Ya 4, ya 10
is the exploit of obedience.
ni jambo ambalo linapatikana kwa kutii.
Visible results.
Unaona matokeo ambayo yanagusika.
Fruitfulness
Kuzaa mazao.
follows you.
Mazao yanakufuata.
John 15, we're going to read verse 10 and verse 16.
Yohana 15 mstari wa 10 hadi 16.
Verse 10 and verse 16.
Mstari wa 10 na mstari wa 16.
If ye keep my commandments, ye shall abide in my love, even as I have kept my Father's commandments and abide in his love.
Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Verse 16.
Mstari wa 16.
What does verse 16 says? Ye have not chosen me, but have chosen you and ordained you that you should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain, that whatsoever ye shall ask of my Father in my name, he may give it to you.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
So God has chosen us for fruitfulness.
Kwa hivyo Mungu ametuchagua tuweze kuwa na mazao.
When we abide in him, when we keep his commands, we become fruitful.
Wakati tunapokaa ndani yake, wakati tunapotii sheria zake, basi tunakuwa wa mazao.
May this year be your year of amazing fruitfulness.
Wacha huu mwaka uwe mwaka wako wa mazao ya maajabu.
Let me show you Psalms 1, verse 1 to verse 3.
Wacha nikuonyeshe Zaburi 1 mstari wa 1 hadi wa 3.
I memorized this verse as a young man
Nililiweka hili andiko katika moyo wangu
because of how nice it sounded in my heart.
kwa sababu vile nilivyoisikia ikiwa tamu katika moyo wangu.
Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wenye dhambi, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Verses 2.
Mstari wa 2.
But his delight is in the law of the Lord, and in his law does he meditate day and night.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Look at verse 3.
Angalia mstari wa 3.
He shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila atendalo litafanikiwa.
Imagine living in that dimension where whatever you do prospers.
Hebu waza ukiishi katika kiwango cha chochote ufanyalo kinafanikiwa.
Whether you have passion for it or not, whatever you do,
Uwe unapenda kufanya hilo jambo ama hupendi, chochote unachofanya kinabarikiwa tu.
just prospers. Whether you are trained for it or not,
Uwe umekisomea ama la, chochote unachofanya kinabarikiwa,
whatever you do, just prospers. Because you have decided to obey God's principle.
kwa sababu umeamua kufuata maneno ya Mungu.
Brethren, you don't have to live a life of struggles.
Wapendwa, hauhitaji kuishi maisha ya kung'ang'ana.
You have a long life ahead of you.
Uko na maisha marefu mbele yako.
Obey faster.
Basi tii haraka, tii kwa wakati,
Obey on time. Because there are blessings that are only assigned to the obedient.
kwa sababu kuna baraka tu zilizotengewa wanaotii.
Hallelujah.
Haleluya.
May you be fruitful in the name of Jesus.
Hebu upate mazao katika jina la Yesu.
May your business be fruitful.
Wacha biashara yako iwapate matunda.
May you live a fruitful life in the name of Jesus.
Uishi maisha ya mazao katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 11,
11,
preservation of destiny.
kuhifadhiwa, hatima yako kuhifadhiwa.
You see, as you obey,
Unaona, wakati unapoendelea kutii,
your destiny will be preserved.
hatima yako inahifadhiwa.
Destiny is God's preferred position and level for you.
Hatima yako ni kiwango ambacho Mungu anataka uwe.
There are people whose destiny has already been exchanged.
Kuna watu ambao hatima yao imebadilishwa,
Their place has been taken by another.
nafasi yao imechukuliwa na mwingine.
They cannot get to where God intended for them.
Hawawezi kufikia pahali ambapo Mungu alitaka wafikie.
Vashti was the queen.
Vashti alikuwa malkia.
She was just given one simple instruction.
Alipewa agizo rahisi sana moja,
That you are so beautiful and I want to showcase your beauty. Come.
ya kwamba wewe ni mrembo sana, nataka kuonyeshana huo urembo, njoo.
She says she will not come.
Akasema mimi siji.
That is how her place was taken by Esther.
Hivyo ndivyo pahali pake palichukuliwa na Esther.
You can preserve your destiny by obedience.
Unaweza kuhifadhi hatima yako kwa kutii.
Let me tell you something difficult.
Wacha nikwambie kitu kigumu.
I was preaching in Washington, Seattle.
Mimi nilikuwa nahubiri pale Washington, Seattle,
I had just arrived.
na nilikuwa tu nimewasili.
I had done the first service
Nilikuwa nimefanya ibada ya kwanza
like yesterday, and this day there were three services awaiting me.
kama jana, na siku ya leo kulikuwa na ibada tatu ambazo nilikuwa nahubiri.
And just an hour before I stood on the altar,
Lisali moja kabla ya nisimame kwenye madhabahu, binti yangu akanipigia simu na alikuwa analia.
my daughter called me and she was crying. And she said, Mom collapsed in church.
Akasema mama alianguka pale kanisani.
I asked her whether she's been taken to the hospital.
Nikamuuliza, je, alipelekwa hospitalini?
She could not talk.
Hangeongea.
I called Pastor Grace's number.
Nikapiga namba ya Pastor Grace.
Bishop Damaris, my friend, she picked the call.
Bishop Damaris rafiki yangu akachukua ile simu.
And I knew it was not good.
Na nikajua hapa kuna kitu kibaya.
She told me we just lost Pastor Grace.
Akaniambia tumempoteza Pastor Grace.
I could not believe what she said.
Mimi singeamini alichosema.
Meanwhile, I'm waiting in a conference.
Mimi ninangojewa sasa kwenye conference.
So as I was wondering what next,
Na sasa nilipokuwa nawaza sasa nitafanya nini,
I told her I need some time, I'll get back to you.
nikamwambia nipatie muda nitakupigia.
So of course I broke out in tears and all that.
Nikalia sana.
My host already had the information.
Yule ambaye alikuwa amenichukua ugeni alikuwa amepata hiyo habari.
They were now planning to cancel my flight
Sasa walikuwa wanataka ile flight yangu isifanyike ili nirudi pale Portland.
so that I can go back to Portland. So as soon as I came out of my room,
Wakati nilipotoka katika chumba changu,
this man of God said, Apostle, we're going to cancel the conference. We know this is difficult and everything. I told him, sir, stop it.
akaniambia, Apostle, najua tutasimamisha conference. Nikamwambia hapana.
I told him two things. Number one,
Nikamwambia mambo mawili. Ya kwanza,
I told him, rush me to the altar because I will be safe there.
nikamwambia nikimbie kwa haraka sana kwenye madhabahu kwa sababu nitakuwa salama pale.
I was feeling like the whole world was crashing on me.
Nilikuwa nasikia ulimwengu wote umeniangukia.
I told him, rush me to the altar.
Nikamwambia nikimbize kwa kasi kwenye madhabahu.
The second thing I said,
Jambo la pili nililomwambia,
Apostle Isaac mandated me with this assignment.
Apostle Isaac alinipatia agizo la hii kazi,
I must complete the assignment.
lazima niimalize hii kazi alafu nitarudi.
And then I can go back. That's high level obedience.
Yaani huko ni kutii kwa hali ya juu sana.
Somebody else would have just said, yes, I cannot do this. And I ministered 3 services powerfully.
Nilihudumu ibada tatu kwa nguvu sana.
I know what it means to obey
Ninajua kinachomaanisha kutii.
when your mind is telling you something different.
Wakati mawazo yako yanapokuambia kitu kingine tofauti.
I know it is not easy to obey.
Najua sio rahisi kutii.
I told you when God told us to give one of our cars, actually the only car that we had,
Niliwaambia wakati Mungu alipotuambia tupeane gari ambalo tulikuwa nalo la kipekee, haikuwa rahisi.
it was not easy. We sold the car for 9 million.
Tukauza ile gari milioni 9
And I spread all those millions on the couch.
na nikaweka hizo pesa kwenye kiti.
And I was wondering, am I okay releasing all that?
Nikajiuliza, niko sawa kuachilia hizi pesa zote?
All that. Obedience is not easy.
Kutii sio rahisi.
You just need to know the power of obedience.
Unahitaji tu kujua nguvu ya kutii.
When we gave that money,
Wakati tulipopata zile pesa,
that was the last time for us to drive a car via a fundraiser.
hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho sisi kuendesha gari ambalo lilikuwa limefanyiwa mchango.
That cycle was broken.
Hiyo jambo likakatika.
Brethren, it is not easy to obey, but if you obey, you are going to enjoy destiny preservation.
Usio rahisi kutii, lakini ukitii hatima yako itahifadhiwa.
When I went back to Portland,
Wakati niliporudi pale Portland,
Pastor Mary is very prophetic.
Pastor Mary ni wa kinabii sana.
She said, you have passed your test.
Akasema umepita mtihani wako.
Your authority will increase greatly.
Mamlaka yako yataongezeka kwa njia kuu.
You have rebelled long enough.
Wewe umeasi kwa muda mrefu, basi pata neema ya kutubu na uanze kutii.
May you receive grace to repent and begin to obey. See what the Lord will do for you.
Uone kile ambacho Mungu atakutendea.
Deuteronomy 30, verse 19 and verse 20.
Kumbukumbu la Torati 30, 19 na 20.
You can preserve your destiny by obedience.
Unaweza kuhifadhi hatima yako kwa kutii.
I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both thou and thy seed may live.
Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako.
Verses 20.
Mstari wa 20.
That thou mayest love the Lord thy God, and that thou mayest obey his voice, and that thou mayest cleave unto him, for he is thy life and the length of thy days, that thou mayest dwell in the land which the Lord sware unto thy fathers, to Abraham, to Isaac, to Jacob, to give them.
Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Abrahamu na Isaka na Yakobo kama kuwa atawapa.
So it is very, very clear, as you obey, your destiny is preserved.
Kwa hivyo ni dhahiri unapotii hatima yako inahifadhiwa.
Number 12.
12.
I'm giving us 13 for today.
Ninawapatia 13 leo.
Number 12 is eternal reward.
Ya 12 ni zawadi ya milele ama karama ya milele, thawabu ya milele.
Thawab. That obedience will not only affect your life on earth, it will also affect your life after you are dead.
Kutii kutaathiri pia maisha yako baada ya kifo.
Matthew 25 verse 21.
Mathayo 25 mstari wa 31.
If you are obedient, you are going to have eternal reward.
Kama utatii utapata thawabu ya milele.
His Lord said unto him, Well done, thou good and faithful servant. Thou hast been faithful over a few things. I will make thee ruler over many things. Enter thou into the joy of thy Lord.
Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako.
Look at the kind of reward this man is receiving.
Hebu ona thawabu ambayo huyu mtu anapokea.
He was given some talents.
Alipewa talanta.
He was told, occupy until I come.
Aliambiwa fanyisha kazi mpaka nitakaporudi.
And when he was giving account,
Na wakati alipokuwa anapeana hesabu, alikuwa ameongeza.
he had already multiplied. He was told, because you have been obedient over small things,
Akaambiwa kwa sababu umetii kwa machache,
now you will enter into the joy of your Lord.
sasa utaingia katika furaha ya Bwana wako.
You will enter into the joy of your Lord.
Utaingia katika furaha ya Bwana wako.
Eternal rewards by obedience.
Thawabu ya milele kwa sababu ya kutii.
Proverbs 22 verse 14. I mean, Revelation, sorry. Revelation 22 verse 14.
Ufunuo 22 mstari wa 14.
Revelation 22 and verse 14. Blessed are they that do his commandments, that they may have right to the tree of life and may enter in through the gates into the city.
Heri wazifuao nguo zao ili wawe na haki ya kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
You see, you access the tree of life by keeping his commandments.
Unaingia katika mti wa uzima kwa kuweka maagizo yake.
So eternal rewards are accessed through obedience.
Kwa hivyo thawabu za milele zinapatikana kupitia kutii.
And finally, brethren, number 13, generational impact.
13. 13, unapata kuadhiri kizazi chako.
Generational impact.
Unapata kuadhiri kizazi chako.
Obedience affects future generations.
Kutii kunaathiri kizazi chako.
Look at Deuteronomy 7 verse 9.
Angalia Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 9.
Your obedience affects your future.
Kutii kwako kunaathiri ama kutoa matokeo kwa kizazi chako.
The Bible says, know therefore that the Lord thy God, he is God, the faithful God, which keepeth covenant and mercy with them that love him, and keep his commandments to 1,000 generations.
Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu ashikaye agano lake na rehema kwao wampendao na kushika amri zake hadi vizazi 1000.
It is very clear where obedience goes, blessings follow.
Ni dhahiri ya kwamba pahali kutii kunakoenda baraka zinafuata.
One of the things I desire so much in my life
Kitu ambacho ninatamani sana katika maisha yangu ni kuadhiri ama kulekuwa na matokeo makuu.
is causing impact. I told you I've read the Bible so many times.
Nimewaambia nimesoma Biblia mara nyingi sana.
But there is one intriguing thing I discovered in Scripture.
Lakini kuna kitu cha maajabu sana nilipata katika maandiko.
There are so many chapters that only have the names of the individual and the children they got.
Kuna maandiko mengi katika Biblia tu yako na mtu na watoto ambao walizaa.
You hear Salmon begot Boaz. Boaz begot Jesse. Jesse begot David and his brethren.
Na unasikia hayo majina, huyu alizaa huyu na ndugu zake.
And I decided when I read so many, there are so many chapters listing names, just names and what they did, which is giving birth.
Kuna maandiko mengi tu yanayosema vile mtoto alivyopata watoto.
But I also discovered there are others when it comes to them, something else is mentioned about them.
Lakini nilitambua kuna wengine wakati inapowafikia kitu fulani kinatajwa kwa ajili yao.
For example, look at, for example, the life of David.
Kwa mfano, angalia maisha ya Daudi.
It is covered in 1 Samuel, 2 Samuel. It is covered also in 1 and 2 Kings and Chronicles and the book of Acts and Psalms. I mean, just one individual, his impact, my God, this is amazing. Every time I think about David, it's amazing.
Nikiwaza kuhusu Daudi ni jambo linanishangaza sana.
David not only served his generation,
Daudi hakutumikia tu kizazi chake,
he did what he was required in his time.
alifanya kile ambacho kilihitajika wakati wake, akamaliza yote.
He finished it all. Then he started doing things that were meant for his son.
Alafu akaanza kufanya mambo ambayo yalikuwa ya watoto wake.
God had to stop him.
Mungu ilibidi amsimamishe.
God told him, no, you will not build the temple.
Mungu akamwambia hapana, hautajenga hekalu.
That is for your son to do.
Hiyo sasa ni kijana wako atakayefanya.
Can you imagine? Can you imagine?
Hebu waza hayo.
Most of us, our parents leave us with the problems they were supposed to solve for us to solve.
Wengi wetu wazazi wetu wanatuachia shida ambazo wangetatua sisi tuzitatue.
So we spent a lot of time trying to solve things that they were supposed to have solved.
Tunachukua wakati mwingi kutatua mambo ambayo wangetatua.
By the time you begin solving your own problems,
Unapoanza kutatua shida zako mwenyewe, wewe ni umezeeka.
you are already old and tired. So your children, again, they take a bulk of problems from you.
Kwa hivyo watoto wako wanachukua shida nyingi kutoka kwako.
We can stop that by living in obedience.
Tunaweza kuachisha hayo kwa kuishi katika kutii, ya kwamba tunapotembea katika kutii,
So that as we walk in obedience, our children can enjoy the blessings of our obedience.
watoto wetu watafurahia matunda ya kutii kwetu.
Look at Psalms 112 verses 1 to 3.
Hebu angalia Zaburi 112.
Psalms 112 verses 1 to verse 3.
Zaburi 112 mstari wa kwanza.
Praise ye the Lord. Blessed is the man that feareth the Lord, that delighteth greatly in his commandments.
Haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake.
Notice that word.
Hebu angalia,
Greatly delights in his commands.
apendezwaye sana na maagizo yake.
What will happen? Verses 2.
Kutatendeka nini?
His seed, look at that. He obeyed in verse 1, and in verses 2, his children are addressed.
Alitii. Mstari wa pili, watoto wake, uzao wake unaongelelewa.
His seed shall be mighty upon earth, the generation of the upright shall be blessed.
Wazawa wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
Verses 3.
Mstari wa tatu, je, tutajuaje?
How shall we know this blessing? Wealth and riches shall be in his house, and his righteousness endureth forever.
Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yadumu milele.
Notice that the man feared the Lord and delighted greatly in his words.
Alifurahia Bwana na akalifurahia neno lake.
Then his children began to prosper.
Alafu watoto wake wakaanza kunawiri.
Surely a certain family cycle must be broken in your life.
Hakika jambo katika familia lazima livunjike.
There is a pattern in your family.
Kuna mpangilio fulani,
Our obedience will break that pattern in the name of Jesus.
kutii huko kutavunja huo mpangilio katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Please stand up in the presence of God this morning.
Tusimame katika uwepo wa Bwana.
Obedience is not loss.
Kutii sio hasara,
It is alignment to God's plan.
ni kuwekwa sambamba na mpango wa Mungu.
Obedience is what you have been waiting for.
Kutii ni kile ambacho umekuwa ukingojea.
So this year, organize your heart to live in obedience.
Kwa hivyo huu mwaka, panga moyo wako kuishi katika kutii.
Please just lift up your hands and talk to the Lord 1 minute. Ask the Lord to grant you obedience. Some of you need to repent before God.
Tunahitaji wengine wetu kutubu mbele ya Mungu.
Oh God. Father, you have spoken to us. You have ministered to us, Lord. We ask in the name of Jesus, the Lord, you shall forgive every form of rebellion. Forgive every delayed obedience. Forgive every negotiated obedience. Every postponement, my Father. I pray in the name of Jesus. Forgive everyone in the name of Jesus under the sound of my voice. And I pray, my King, That the spirit of rebellion shall not have room in us in the name of Jesus. I am praying, my God, for a baptism of the spirit of obedience. You shall release obedience, my God, that the mind that was in Jesus shall be in us. We shall walk in obedience. You obeyed until death. That is why you are given a name that is above every other name. Father, I am praying, touch us now. Touch us now. Grant us the spirit of obedience to the glory of your name. Father, we pray in the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Help us, O God.
Tusaidie e Bwana.
Help us, O God.
Tusaidie e Bwana.
Help us, O God.
Tusaidie e Bwana.
Help us, our Father.
Tusaidie Baba yetu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Give the Lord a mighty hand of praise.
Tumshangilie Bwana.
Maybe you are here and you are not born again.
Pengine uko hapa na haujaokoka.
You need to begin by obeying the call to come to Jesus.
Unahitaji kuanza kutii wito wa kuja kwa Yesu.
Or maybe you backslid.
Ama pengine ulirudi nyuma.
You need to obey the call of return to him.
Unahitaji kutii wito wa kumrejelea tena.
Do we have any one of us you want to give your life to Jesus?
Je, kuna yeyote ambaye anataka kumpa Yesu maisha yake?
You can just lift up your hand and I will pray for you.
Unaweza kuinua mkono wako na nitakuombea.
Anyone?
Je, kuna yeyote?
Looks like you are ready, all of you.
Inaonekana sisi sote tu tayari.
Allow this word to function mightily in your spirit.
Wacha hili neno lifanye kazi kwa njia kuu katika moyo wako.
And receive the 13 blessings
Pokea hizo baraka 13 za kutii katika jina kuu la Yesu.
of obedience in Jesus' mighty name. Hallelujah.
Hallelujah.
Sure.